Masia, yeye ni mwema. Ananipenda Masia, yeye ni mwema. Ananipenda Masia, yeye ni mwema kwako. Amen.
Ushindi amani tele, anatuwazia mema, mema sana.
Yes. Ananiwazia mema.
Yesu
Ananiwazia mema. Mema sana.
Anatuwazia upendo, furaha nyingi, anatuwazia mema, mema sana.
Anatuwazia mema. Huyu Mungu anatuwazia mema. Anatuwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Mema sana.
Anatuwazia ushindi, furaha nyingi, anatuwazia mema, mema sana.
Yesu ushindi. Na furaha tena. Ananiwazia mema.
Huyu Yesu
Ananiwazia mema. Mema sana.
Asitafakari yaliyopita wala yaliyopo, ninachojua ni kwamba anatuwazia mema.
Yes. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Mema sana.
Anatuwazia ushindi, Bwana Yesu anatuwazia mema, mema sana.
Yes. Yes. Hata uone iko namna gani, anakuwazia mema. Mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Mema sana.
Asitafakari yaliyopita wala yaliyopo, ninachojua ni kwamba anatuwazia mema.
Yesu. Ananiwazia mema.
Huyu Yesu
Ananiwazia mema. Mema sana. Ay, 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 ay. Yes. Usijali ukasema kuko namna gani, yeye anakuwazia mema. Hata haijalishi namna gani, unaona mbona hii condition iliyo namna gani, anakuwazia mema. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, mema kwangu. Haleluya. Yesu anakuwazia mema ndugu, usitie shaka, anakuwazia mema, o mema sana. Anakuwazia Yesu, anakuwazia ushindi maishani mwako, anakuwazia ushindi, ushindi wa Bwana anakuwazia. Anakuwazia baraka, ushindi maishani, anakuwazia mema, o mema Bwana Yesu. Haleluya. Yesu anakuwazia ushindi maishani mwako, anakuwazia mema, o mema sana Bwana. Haleluya. Yes, tumshangilie Bwana wa mabwana, anatuwazia mema. Ni Mungu mzuri. Ni wakati mzuri sasa tuweze kujipanga. Angalia daftari utaweza kunakili. Tutasoma kutoka kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 3 mstari wa 6 hadi 9. Waweza kunakili chini. Galatians chapter 3 verse 6 to 9. Then you can put down Genesis chapter 15 verse 5 to 6. Then you can put Romans chapter 4, 3 to 4 there.
Haleluya. Galatians chapter 3 verse 6 to 9. Let me see. Nipate kwa simu yangu. Wagalatia mlango ni wa 3 mstari wa 6 kuendelea. Kama tuko tayari tuweze kusimama tusome ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Galatians chapter 3 verse 6. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Imekupendeza tumefika wakati huu sasa Bwana. Tumesoma andiko lako Mfalme, liuishe kwa mapenzi yako Bwana. Tufungue masikio tusikie jinsi unavyosema nasi Bwana. Tupe moyo wa kuamini habari zako jinsi unasema kutuhusu sisi Bwana. Baba, wacha tukawe katika uwepo wako wa ajabu Bwana, ukizungumza nasi, ukituongoza, ukitutawala Bwana, ukisema nasi Bwana. Baba, nami ni chombo ambacho Bwana ulitayarisha ukakitumia kwa mapenzi yako Bwana. Sema nasi, nasi tunasikia Bwana. Na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana wabariki sana. Haleluya. Wana wa Abrahamu kwa imani. Haleluya. Wengine wakasema hata Yesu alipokutana na Wayahudi wakasema, sisi Bwana ni uzao wa Abrahamu Bwana, hatujawahi kuwa mateka wakati wowote Bwana. Akasema mngekuwa wa Abrahamu kweli mungeamini vile ninavyosema. Haleluya. Tunaona Mungu anataka jambo moja ama mbili kutoka kwa mwanadamu. Anataka mwanadamu uweze kumwamini kwamba yupo. Haleluya. Na la pili, anataka uamini neno lake anaposema. Hello. Umwamini kwamba yupo na uamini vile anavyosema. Tangu mwanzo makusudi ya Mungu alipoumba huyu mwanadamu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu sisi. Na mwanadamu akaumbwa kwa mfano wa Mungu, mke na mume. Haleluya. Na alipofanya namna hiyo akamaliza, ikawa huyu mwanadamu aweze kumwamini muumba wake. Halo. Si ni kweli? Sasa kwa mfano, wangapi ni wazazi hapa? Si wako wazazi. Si wako watoto. Je, watoto wanaweza kukataa kuamini baba yao ama wazazi wao? Mbona wazazi wakiwaambia watoto, watoto wanatii wazuri. Haleluya. Na watoto pia wanaamini baba yao. Haleluya. Akiwaambia nitawaletea switi, mtoto na baba awe mzuri, asiwe ile kule kwa unamwambia mtoto utamletea switi, mletee switi. Kwa sababu yeye mtoto ana expect kwamba switi inakuja. Si ni kweli? Ama wasemaje brother? Umeagizia mtoto utakuletea kitu fulani, mtoto anakaa anajua kitu fulani kinakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuamini. Halo? Si ni kweli? Sasa naye Mungu aliye muumbaji wetu anataka tuweze kumwamini na tuamini vile amesema ndivyo hivyo ilivyo. Haleluya. Si ni ukweli wa mambo? Sasa tangu mwanzo Siku kila hii utakufa hakika. Alikuwa anajua huyu mwanadamu alitaka amwamini vile Mungu amesema basi. Haleluya. Na awe salama. Yaani muamini Mungu na vile anavyosema, uwe na amani, uwe na amani, uwe na furaha na uwe salama. Usalama wako unatokana na jinsi utakavyomwamini Mungu vile amesema. Si ni kweli? Kwani Adamu usalama na amani yake ingebakia vile vile? Si angebaki vile vile angemwamini Mungu vile amesema, si angebakia? Ama angepotea? Si angebaki vile vile? Angeamini Mungu amesema ni sile siku nikila nitakufa hakika, na mimi sitaki kufa, nitaamini vile Mungu amesema basi. Haleluya. Na Mungu naye anataka mwanadamu aweze kumwamini na amini neno lake vile amesema. Na usipoamini vile amesema utakufa hakika. Haleluya. Kwa sababu yeye anajua. Basi tunaona Abrahamu akaambiwa na huyu Mungu, akamuita kutoka katika jamii. Alikuwa na jamii yake, alikuwa na wajomba, shangazi, jamii wote wale alikuwa nao, si ni kweli? Akaambiwa toka huko bwana, nikupeleke mahali pengine. Haleluya. Akasikiza, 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 akaamua kutoka, si ni kweli? Na huko katika hizo shughuli za Abrahamu, tunaona Abrahamu alimwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki. Haleluya. Alipomwamini Mungu kikamilifu, Mungu akamhesabia haki. Haleluya. Kwa sababu unaposoma hata katika hiyo Genesis 15 hapo ukisoma utaona wakati Abrahamu hana chochote, Mungu akamuita akamwambia, waona nyota vile ziko mbinguni, mchanga wa baharini vile ulivyo, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Sitasoma hapo, lakini ndio hiyo. Abrahamu akamwamini Mungu vile amesema, na vile alipomwamini Mungu, Mungu akamhesabia haki. Halo. Ile haki Mungu alimhesabia ni kwamba sasa atakuwa katika hiyo miliki ambayo vile ameona, atakuwa ni sehemu ya hiyo part ya kufanya ulimwengu wote uweze kubarikiwa kwa sababu ya imani ya kuamini. Nasi tunasema sisi ni watoto wa Abrahamu kwa njia ya imani. Haleluya. Hello. Unaipata? Abrahamu alimwamini Mungu akamhesabia haki. Na alipomhesabia haki kweli tunaona akabarikiwa, ikawa vile mambo yalikuwa yote yakafika pale. Lakini Mungu alipomhesabia haki ikawa lazima wafanye agano. Hello. Si amemhesabia haki, ukisonga mbele wakafanya agano. Abrahamu na jamii zake zitakazokuja baada ya yeye. Na believe wewe uko ndani ya hiyo agano. Si Abrahamu alafu na uzao wake wote, na agano ni ya umilele. Haleluya. Hello. Sasa kama agano lake na Mungu lilikuwa ni la umilele, na wewe unasema wewe ni wa Abrahamu kwa njia ya imani, kama kwa hiyo njia ya imani bado wewe sasa ni sehemu ya hiyo agano ya Abrahamu na Mungu katika umilele. Haleluya. Si ni kweli? Hebu tuangalie ilikuwaje, ndio tujione tuko wapi hapo. Genesis 17. Nani ataipata? 17:6. Genesis 6:17.
6, 17.
Genesis 17:6-7. Nasemaje?
Nasema nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, Nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. 7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe
Hebu tuangalie taratibu. Agano langu lipi hilo?
na uzao wako baada yako
Agano lake Mungu na Abrahamu na uzao wake kuendelea, kwamba
na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako,
na vizazi. Hebu tulia. Kwamba
Mungu kwako,
atakuwa Mungu kwake.
na kwa uzao wako baada yako.
Unaipata hiyo agano? Haleluya. Halo.
Amen.
Unajua wengine wanafikiri ile ya kutairiwa na nini, hiyo ni ishara tu. Lakini agano ni kwamba huyu Mungu awe Mungu wake na vizazi vyote na milele yote. Wale ambao ni wa Abrahamu wako na Mungu ambao wamefanya maagano kwamba hawatakuwa na Mungu mwingine. Haleluya. Kwamba hawataabudu miungu mingine, kwamba hawatakuwa na Mungu mwingine kando na huyu Mungu ambao walipatana na Abrahamu na vizazi vyake vyote. Haleluya. Sasa si sheria ikawa imekamilika? Ama masemaji? Ilihitaji tena ya Musa pale kweli? Kwani Musa si alikuwa ni vizazi cha Abrahamu ama masemaji? Si ni kweli? Si ilikuwa awe Mungu wake na vizazi vyake vyote na mataifa yote. Haleluya.
Amen.
Basi ikiwa wewe ni mwana wa Abrahamu kwa njia ya imani, basi wewe ni sehemu ya hii agano, kwamba yeye awe ndiye awe ndiye Mungu wako wa pekee, hakuna mwingine. Ndio mwimbaji akasema, sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine. Akasema hakuna Mungu mwingine ila huyu wa pekee. Haleluya. Basi Mungu anataka aaminiwe na neno lake vile amesema. Haleluya.
Amen.
Si ni kweli? Mungu akisema si amesema? Kwa sababu akisema anajua. Na ukiongeza ni hatari. Ni wapi hatari moja ilikuwaje? Haleluya. Si Musa ni mkubwa sana kati ya manabii. Wakubwa sana. Zungumza ana kwa ana. Lakini kuna mahali alikosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanadamu. Kama wasemaje? Si ni ukweli wa mambo? Kwa sababu ni mwanadamu. Kuna wakati Mungu alimwambia kusanya hawa wana wote, wazee wa Israeli na nini, wakusanye, uwaweke mahali pamoja, uwaambie kwamba mwamba huu utoe maji wa kunywa. Kama mmesoma Biblia, wangapi washasoma hapo mahali? Haleluya. Aliwaambia wakusanye huo umati, uzungumze na mwamba, mwamba utoe maji. Hakumwambia apige mwamba. Hapo nyuma kidogo alimwambia apige mwamba. Lakini part B ilikuwa ni kuongea. Hello. Hata wakati ule ulikuwa umepita wa kutenda, wa kupiga. Ikawa kuna wakati unafika wa kuongea. Sema nami ninasikia. Haleluya. Bwana anasikia. Wakati huu ni wakati wa kuongea. Musa alikosea wakati huo, alikuwa ameambiwa aseme na mwamba utoe maji, akapiga mwamba, lakini kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya hawa watu, maji yalitoka, lakini Mungu alikasirika. Halo. Na akamwambia, basi kwa sababu hukuweza kuliheshimu mimi mbele ya umati wa watu na kuongea maji yatoke, ukapiga mwamba, hautaingia nchi ya Kanaani katika mwili. Halo. Si unaona basi. Haleluya. Na kwa sababu ni mwanadamu ukasirika. Unajua alikuwa amejaa na hawa jamaa kulialia oh nini na nini. Haleluya.
Akakosea wakati mwingine. Kwani si tuseme alikuwa ni mchungaji, si ni kweli? Lakini sasa watu walimjamisha, mara maji wanapewa hii, mara hii, mara hii, hata akagafulika badala ya kuongea na mwamba, mwamba wewe, nimeambiwa toa maji watu wakunywe. Akachukua ile formula ya kitambo. Haleluya. Ile formula ya kitambo sasa naye ikaharibu. Kwa sababu new wine na old skin inaleta balaa. Si ni kweli? Ilikuwa ni wakati wa divai mpya sasa. Hii ni upya, mambo mapya ya kuzungumza. Haleluya. Ya kale yale yamepita, yale ya kupiga mwamba yalikuwa yamepita. Sasa ni ya kuongea. Sasa alipochanganya mambo yakaharibika. Hata yeye hakuweza kufika nchi ya ahadi katika mwili, lakini alionyeshwa akaiona. Haleluya. Bwana wabariki sana. Aliiona. Na hata alikula matunda ya kutoka huko, si ni kweli? Ama asemaje? Si alikula matunda ya huko? Si aliletewa wale walienda kule, si walikuja wamebebana bwana. Si alienjoy ya kule lakini hakukanyaga huko. Alikanyaga upande. Alikanyaga tu kwa sababu neema ilikuwepo. Haleluya. Basi nami nakwambia wakati wetu sasa tunaona Bwana wetu Yesu Kristo kulingana amekuja kutuonyesha jinsi wana wanaweza kukaa katika amani wakiamini vile Mungu amesema. Haleluya. Ndio maana akaja katika mwili. Hatuweze kutuelimisha, tuweze kujua. Haleluya. Unakaa kaa namna gani? Haleluya. Nasi tusiweze kuongeza. Wajua vitabu vimesomwa hapa vyote. Wajua watu wanaongezea wapi? Vile Mungu amesema inabakia vile vile. Amesema wakati huu anaongea kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na wanadamu nao ni wazuri. Wakati huu wa saa hizi wengine wanasema, Yesu Kristo peke yake. Na mbona tunamwacha Maria ambao alikuwa amejaa neema na amejaa, amebarikiwa katika wanawake wote, yeye ndiye amepata baraka ya kumbeba Yesu Kristo. Situpitie kwake alafu ndio afikishe. Naona sasa hiyo ndio shida. Nasema ipitie kwa mama ndio iende kwa mtoto. Sasa itakuwa amekosea. Yeye na yule Hawa kule shamba la Eden kule, sasa ni wamoja tu. Ndio siku kile utakufa hakika. Akaambia bla bla, hata kugusa pia akaongeza. Yaani wacha ibaki vile vile. Haleluya. Vile Bwana amesema, na akasema basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina ambao ni la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wengine wameacha jina. Sasa ni nani ambao hajaipata vizuri? Ni yule aliyesema ama ni yule mwenye kufanya? Si mwenye kusema amesema vizuri. Amesema vizuri waziwazi mchana, kwa sababu yeye ni mwana wa nuru. Ameiweka nuru waziwazi. Nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi, mkitangaza hizi habari njema za ufufuo wa kwamba kuna mmoja ambao alishinda mauti, anaishi milele na ana uwezo wa kukufanya wewe ukawa mshindi, ukaishi milele ukiwa ndani yake. Haleluya. Basi batizeni kwa jina. Hawataki kutafuta jina. Si hapo ndio tabu. Na Petero alitafuta, aliona jina. Sasa nani ana shida? Si ni wanadamu ndio wana tabu. Haleluya. Na hapo Mungu anataka umwamini yeye, umwamini na neno lake vile amesema. Na amesema wakati huu wa sasa anazungumza kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata hapo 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 aliwaambia msikizeni huyu. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa, oh, wana wa imani, wana wa Abrahamu, wana wa Abrahamu, na hamtaki kumsikiza. Itakuwa ni wa Abrahamu kweli sio? Sema Abrahamu mwenyewe alimsikiza na akamwamini, wakafanya agano awe Mungu wake na vizazi vyote vijavyo.
Sasa wale ambao watamsikiza na kumwamini Mungu vile amesema, waamini kabisa kwamba Mungu vile amesema ndivyo, hao ndio wana wa Abrahamu. Si alisema? Kwani Mungu si anaweza kuwainulia mawe hapo akawa mtoto wa Abrahamu? Haleluya. Nasi tukiwa wana wa Mungu katika ulimwengu huu lazima tujue. Haleluya. Tujue twasikiza kutoka kwa nani. Haleluya. Lazima tusikize Bwana Yesu amesema nini. Haleluya. Nasi tukiwa ni watoto wa ahadi tunajua ahadi yetu. Na amesema basi alipohesabiwa haki akarithi zote. Haleluya. Halo. Na basi Bwana wetu Yesu Kristo anasemaje? Anasema wote waliomwamini aliwapa the right to become, aha, walipewa haki kuwa wana wa Mungu. Sasa ukiwa mwana wa Mungu umepewa haki kuwa mwana wa Mungu. Sasa vile vya Mungu siyatakikana uanze kuvirithi. Haleluya. Kwamba usonge mbele kama vile Abrahamu akaambiwa haki akasema basi wewe sasa mimi na wewe kwamba nitakuwa Mungu wako na vizazi vyako vyote na milele na milele. Nao wana ambao wanamwamini, wana wa Abrahamu katika imani vile Abrahamu alimwamini Mungu. Halo. Ndio wana wa Abrahamu. Lazima waamini vile Abrahamu alimwamini Mungu. Na alipomwamini Mungu, hizo baraka zote zikashuka mpaka wakafanya makubaliano, mapatano kwamba sasa ni yeye peke yake. Haleluya. Haijalishi kuna miungu mingine, lakini ni yeye peke yake. Nasi saa hizi haijalishi kuna nini, kuna sauti nyingi, lakini twasikia sauti moja ya Bwana wetu Yesu Kristo anasema nini. Haleluya. Na huyu mwenye kusema amesema ana uwezo na mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu. Haleluya. Lazima tumsikize yeye. Haleluya. Haijalishi iwe vipi. Halo. Bwana wabariki sana. Tunasikiza watu wanasemaje? Tunasikiza Bwana Yesu anasema nini. Kile unachokisema kinatoka kwa Biblia. Halo. Najua wachungaji wanapenda kupamba sana, lakini wewe angalia imetoka pale pale yasemaje. Rudi kwa misingi ya Biblia. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa hapa, tunasisitiza sana tusome Biblia, tusome hiki kitabu. Waona ndugu zetu hao wengine, naona Sunday school ni kidogo, tunashindwa na ndugu zetu wengine. Shule zikifungwa wanaenda kusoma, Jumamosi, Jumapili wanaenda kusoma. Na sisi ambao tunasema tuko na ukweli, watoto wetu wanacheza, tunawaacha tu. It is pity. Si ni ukweli? Lazima niwaambie nikiwa mpasta wenu, lazima niwaambie ukweli. Ukweli wenzetu wanatushinda. Shule zikifungwa, angalia shule zikifungwa uone wanaenda shule ama waendi. Si wanaenda kusoma, kusomea nini? Si ni kweli? Si wanaenda? Na wana wetu wanaenda wapi? Ndio wanacheza viboli mtaani. Si ni kweli? Jumapili pia, yani kwenda kujifunza pia ni tabu. Haleluya. Ile yao ile wameshika kidogo wanaifanyia kazi. Na ile yetu tunaijua nyingi hatuifanyii kazi. Sasa nani hapo mwenye kushindwa? Haleluya. We must have tuwe na commitment. Halo, kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo lazima uwajibike. Nitawaambia wazi, lazima uwajibike brother. Lazima uwajibike sister. Sema lazima niwajibike. Kumwamini Yesu Kristo lazima niwajibike. Haleluya. Si bure, lazima uwajibike. Haleluya. Sisi tunaoitwa walokole wa Kristo hatuwajibiki vizuri. Ni kweli? Si ni ukweli wa mama? Angalia tu, tufanye tukopi tu hao wenzetu vile wanafanya. Utajipima utaona uko mbali sana. Na unajua ukweli.
Na ile wanaijua wanaifanyia shughuli yao, na sisi ile tunaijua tumezembea. Bwana wabariki sana. Katika ibada tumezembea. Ati mwataka pastor watembelee, na mimi nataka nitembelewe na Bwana Yesu Kristo. Sasa wataka mimi nikutembelee na mimi nataka kutembelewa mwenyewe. Ah, sure. Sisi tutalaumiana tu bure. Amen.
Amen.
Eh? Si ni ukweli wa mama? Lazima tuwajibike wenyewe. Haleluya. Tuwana wa Abrahamu kwa imani. Katika hiyo imani, hiyo imani lazima iwe inakusukuma. Huwezi kuniambia tuna imani na ikusukumi, surely hai. Hiyo itakuwa bado. Itakuwa haina mizizi. Lakini imani ya kuamini kabisa inakusukuma. Kwa sababu ukiamini inajenga upendo wa kukusukuma. Haleluya. Si ni kweli? Si upendo unaweza kusukuma ukaenda mahali fulani usiku wa manane na hata uone giza. Ukifika huko na kumbe ni usiku saa 8. Haleluya. Basi wana wa Mungu, wana wa imani, wana ambao wanamtumainia Mungu, wana ambao tunamsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuwe wepesi wa kufanya ibada za Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hello, tuachane na uvivu jameni. Kwa sababu wajua Musa alisema vipi? Aliambiwa namna gani? Uwe hodari. Kwa nini uwe hodari? Kwa sababu yuko ambaye ni hodari jemedari, yuko nyuma yako, yuko mlinzi wako, yuko ambao ni mtetezi wako. Uhodari huo ujue, ninaye mmoja ninayemtegemea, kwa hivyo wacha nifanye ibada zangu. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa sisi wana wa Abrahamu kwa imani, jinsi Abrahamu aliamini aliweza kufanya, na vile Mungu alisema aliweza kufanya. Haleluya. Sasa ni kweli? We imagine, unajua kuna mfalme mmoja, kuna Farao mmoja alikuwa smart sana. Wakati wa Yusufu alipopelekewa ndoto, Yusufu akatafsiri ile miaka 7 ya mavuno, miaka 7 ya njaa. Akasema, oh, vile wewe umetafsiri vizuri, nitakupatia wewe waziri wa kilimo. Si alikuwa smart? Akajua vile ametafsiri huyu vizuri, vile amefanya vizuri na vile anaamini iko, wacha awe waziri wa kilimo hapo. Na ni kweli. Watu wakavuna vizuri, wakaweka akiba. Na kiangaza kilishuka kweli. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema. Na wakawa smart, wakatumia hiyo hali hiyo. Huyu pia Fero akasevu wakati huo, akawa na chakula kingi. Haleluya. Nasi wana wa Mungu lazima tuwe smart. Hello? Lazima tuwe smart. Sasa baba yetu ni smart, lazima tuwe smart. Mbona tuwe legele? Luwe tu smart bwana. Si ni kweli? Haleluya. Wana wa Mungu, wana wa imani ambao tunaamini. Kwani sasa si unaamini kwamba you are in heavenly places in Christ Jesus? Si ni kweli? Si lakini si unakanyaga hapa duniani. Si ni kweli? Kwani ndizi ukitafuna ndizi uko si mwili unakula ndizi hapa. Mbona unasema you are in heavenly places? Ni nini kinakufanya wewe niko katika kimbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa sababu yuko mmoja ambao unaamini vile yuko ndani yako na wewe uko ndani yake, yeye ambao alishinda mauti, ambao anaishi katika umilele, basi uko ndani ya umilele, ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Licha ya kuwa unatembea hapa, unapanda tuktuk na kubeba, unaniangushia changu, lakini uko mahali fulani. Haleluya. Bila uoga, bila shaka, unao uhakika. Si ni kweli? Ama hamna uhakika? Upo uhakika? Si uhakika upo kwamba alishinda mauti, anaishi katika umilele. Wafikiri hiyo kama ingekuwa ni Panadol watu wangemeza wangapi? Sisi wangetafuta kumeza hiyo Panadol. Hiyo Panadol hiyo ati ndio hiyo tembe sasa ukimeza hiyo basi. Watu wangemeza, wacha story bwana. Wewe sasa kwa njia ya imani ya kumwamini na kuwa tabu. Hallelujah. Basi we are in heavenly places in Christ Jesus. Wakati wetu sasa Ni wakati ule wa Musa aliambiwa zungumza. Haleluya. Ndio nyakati ya wana wa Mungu wa kusema. Ila anasema tusemezane, tusemezane na Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi iko namna gani, haijalishi hali condition tunaiona inakaa vipi, tunajua tuko na agano kwamba Mungu ndiye Mungu wetu. Basi kama yeye ni Mungu wetu, ana njia, ana uwezo, ana mamlaka. Haijalishi tuone kama hatuoni, yeye anaona. Wakati tunaona tumeshindwa, yeye hashindwi kabisa. Wakati tunaona hakuna njia, yeye anatengeza njia. Wakati tunaona hapa sijui itakuwaje, yeye anajua vile inakuwa. Haleluya! Kwa sababu tumemtegemea yeye 100% na hatuna Mungu mwingine wala hatuna mawazo mengine zaidi. Mawazo yetu yako fixed unto our Lord Jesus Christ, na yuko able katika kila jambo. Haleluya! Haijalishi tunaona inakuwa ngumu vipi, tutaona kwa macho inaonekana ngumu, lakini kwake yeye anatuwezea yote. Haleluya! Nyakati za new wine, we just speak. Si amesema ulizeni, tafuteni, nini mtaona. Haleluya! Naye yuko upande wetu. Bwana awabariki sana. God bless you much.
Amen. Najua mimi nina raha sana sana sana, huwezi elewa ile raha niko nayo, ni zaidi ya raha, sio? Yaani tumefika mahali katika ushirika huu tunapokaa, Mungu anatuletea kutuonyesha mambo makubwa ambayo yamefichwa kwenye Praise the Lord. Brother, Mungu akubariki sana. Yaani kuona tofauti ya Musa akimpiga mwamba na Musa akiongea, hiyo ni nzito, watu hawawezi kuona because hawaitofautishi. Pale alikuwa akipiga mwamba, Mungu alimwambia nitakuwa na wewe hapa. Pale ameambiwa ongea, alikuwa Mungu hata alikuwa ndani yake. Two different things. Mungu alisema mimi nitakuwa na wewe hapa. Kama unataka kusoma soma. Alimwambia na hakumwambia aliambia ita wazee. Ukiita wazee, ilikuwa ni wazee. Na mimi nitakuwa hapo, alafu wewe piga maji yatoke. Hii ya pili sasa ameona wewe nimekuwa na wewe sana. Sasa mimi niko ndani yako. Sema. Sema. Lakini Musa sikupenda kwake. Musa alikuwa amekulia mahali fulani. Na ndio maana tuna shida, tumekulia mahali fulani. Tumetoka kwenye madhehebu fulani. Kama vile Musa alikuwa ametokea katika dhehebu la kifalme la ki nani? La kifarao. Kwa hivyo ufarao ulikuwa ndani yake. Lakini mpaka udhehebu utoke ndani yako. Otherwise utaona. Acha niwaambie kabisa. As long as unaweka udhehebu ndani yako, hutaona. Sababu dhehebu linakuambia hivi, alright? Na hii inakuambia hivi. Itakubidi ubebe yote mbili. Ubebe udhehebu na hii unayoambiwa uchanga kupasuka. Glory to God. The truth of the matter, and God is my witness, as long as you remain part of you in your dhehebu, mawazo yako bado katika dhehebu na mafundisho ya dhehebu, hutaipata hiyo. Sababu dhehebu limefundisha tofauti. Unajua dhehebu limekufundisha jinsi ya nizungumza habari ya wokovu, sio? Dhehebu linakufundisha nani aonekane ameokoka. Nani aonekane ameokoka? Si wewe. Alright? Lakini hapa tunaambiwa tuoneshe wokovu wa Yesu. Look at the difference. Alright? Kule unajifanya uonekane umeokoka. Wewe ndio mwokovu. Dhehebu linakufanya nakwambia show that you are saved. Yeah? Show that you are saved, you as a person. But in this ministry of our Lord Jesus Christ, onesha wokovu wa Yesu.
Yesu peke yake ndiye mwenye wokovu. Wewe huna wokovu wowote wa kuonyesha. Yesu Kristo ndiye mwenye wokovu. Onyesha watu wokovu wa Yesu Kristo. Alright? Lakini kutoka katika dhehebu utaonyesha wokovu wako. Nimeokoka nampenda. Wewe umeokoka unampenda Yesu au Yesu amekupenda amekuokoa? Which is which? Nini na ni gani ni gani? Umeokoka unampenda Yesu au Yesu amekupenda akakuokoa? Amekuokoa, amekupenda akakuokoa. Kama amekuokoa basi unaonyesha wokovu wa Yesu na upendo wa Yesu. Lakini kama wewe umempenda, wewe hata wewe ndio umempenda, alafu tena wewe ndio umeokoka, unaonesha upendo wa nani na wokovu wa nani? Na huna nani wapika na nini na vifuvu. Na yeye akikuangalia anasema kuna kasoro pale. Wacheni kupika na vifuvu. Haleluya. Ndio tumeambiwa Musa alipika na nini? Na kifuvu. Ndio Mungu kwa neema zake maji yalitoka. Lakini yeye sasa chunga, uchunge wewe mwenyewe. Waweza onyesha wokovu watu wakaokoka, lakini wewe ukakosa. Praise be to God. Lakini ukionyesha wokovu wa Yesu Kristo na upendo wa Yesu Kristo, hiyo ndio kazi yetu. Watu wamjue Yesu, wakae watamani ule upendo wake, watamani ule wokovu wake, wapate huo wokovu, wamwamini. Ndio inasemekana pale, ndio muhimu sasa, ili waweze kumwamini. Watamwamini vipi kama umeonyesha wokovu wako? Watakuamini wewe? Wewe ndiye mwokovu. Praise be to God. Wangapi wameipata? Hiyo ndio tofauti kubwa. Mungu awabariki sana. When we go out there we show the wokovu wa Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu awabariki. Awabariki tena sana sana. Na tusimame tuombe.